Tumekuja hapa siku ya leo kutembelea factory yetu ya Nzoia kwa sababu vile mnavyojua Nzoia ilichukuliwa na management mpya na tumekuwa na watu wanazungumza huku nje mambo fulani fulani. Kwa hivyo leo niliamua nikuje nijionee mwenyewe, na nataka nishukuru new management kwa ile kazi ambayo wamefanya. Hata nyinyi wenyewe mkiangalia hii factory vile inakaa saa hii, sura tu inakuonyesha kwamba kuna mabadiliko, na si ni vizuri kwamba mimi nimekuwa hapa before na nimekuja leo, na pia nimehakikishiwa kwamba farmers wote wamelipwa up to date. Kuna hata mshahara ingine inaenda kulipwa by tomorrow, but they are up to date. Kulikuwa na delay ya mwezi moja na nusu kwa sababu ya sukari ilikuwa nyingi sana, na vile tumetembea pia tumeona kwamba wana sukari zaidi ya mfuko 250,000, 250,000 stuck here, na kwa hivyo hii ikiendelea kukaa hivi inaweza kuaffect mambo mingi sana, kukata miwa na pesa sasa ziko stuck hapa kulipa vitu kama hizo. Kwa hivyo tunataka kuuliza vitengo vya serikali ambao wanahusika hasa katika mipaka zetu, tuzuie sukari ile kutoka nje kuingia, because tumehakikishiwa kwamba na mmeona nyinyi wenyewe kwamba sukari ile tuko nayo inatoshelesha mahitaji yetu na pia hata kufanya export kupeleka nje. Kwa hivyo ile sukari inakuja kutoka nje tunataka isimamishwe kwa sababu we have enough stock to take care of the country and to even export more. Kwa hivyo mimi nimetosheka. Kuna watu walikuwa wanasema Mheshimiwa Ruto ataleta mashine mpya. Si ni mashine mpya? Yeah. Hakusema ni nani ataleta, alisema tu ataleta mashine mpya. Kwa hivyo wale wamekuwa wakitembea huko wakisema ati aliagiza mashine mpya, mashine mpya nimeiona iko hapa, imeletwa. Kwa hivyo hiyo story na siasa tutoe hapa, kazi iendelee kufanya. Arrears yale ya wakulima pia ile ambayo ilikuwa imebaki, nimehakikishiwa kwamba watashughulikiwa, watalipwa, na kuna retirees pia pesa yao pia italipwa na National Treasury. Kwa hivyo mimi nimeridhika na ile kazi nimeona ikiendelea hapa. Kuna challenges kidogo kidogo haiwezi kukosa ambaye MCA ameeleza management na wametuhakikisha kwamba wata address hiyo maneno. Tumekuwa na shida ya permit na nimeambiwa hiyo is being streamlined kwa sababu kumekuwa na malalamishi kwamba kuna corruption kidogo kwa wale wako kwa field kupeana permit ndio miwa ya mtu ikatwe. Kuna pia malalamishi imekuwa kwamba saa zingine mtu amekata miwa yake na inakaa kwa muda mrefu, kwa hivyo akienda kuleta hapa unapata kwamba weight itakuwa imeenda chini. Hizo zote tumeambia management wajaribu ku address and any other small small things, na kama kuna macartels, macartels zote zivunjwe vile Mheshimiwa Rais alisema, na wale wana sabotage alisema mambo ni matatu, mnajua vile alisema hiyo macartels izimwe kabisa so that our sugar can be sold, our farmers paid and our workers paid.
Good afternoon, members of the Fourth Estate. I want to thank you most sincerely for making the time to come to visit our factory since we took over now in Nzoia 2025. I'm glad that the governor is visiting us this afternoon to witness the operational status of this machine since we rehabilitated it from the ICU in which it was a year down the line. I think the most important thing that I want to stress, I want to address three things. There's been a public outcry on late payments to farmers who have supplied their canes to this factory. I don't want to be exclusive, but the reality, the brutal facts are that late payments have been occasioned by the influx of illegal sugar that is getting into the country. We've got a lot of sugar coming through the borders of Busia and other places that has flooded the market to the extent that it has adversely affected the local production of cane. Right now, as we walk around, you'll witness a stagnant or a stationary stock that is not moving, to the extent that we are even lacking storage facilities to accommodate our daily production. This in itself means if you walk around and go to other millers, you'll witness the incidents whereby we have enough stock that can serve domestic needs and enough for export, which essentially can earn revenue for the government. But because of what I've already alluded to, This influx of illegal sugar affects the sugar market. This happens, it is very difficult for us even to permit so that we continue our daily production. That notwithstanding, we have done whatever we can and we are still doing the same. So I'm glad and happy to announce that our payments to all farmers who have supplied their cane to Nzoia Sugar are up to date, and it is very much in our interest to continue that way and revert to the kind of reputation that Nzoia Sugar is known to be. That is, payments to farmers within a week.